Sisi tunatakiwa tuwe wa kweli na Allah sehemu yote. Hata pale unapoomba dua, wewe kuwa mkweli kwa dua unayoiomba, kuwa na yakini kwamba mimi ninayemuomba anasikia, na ninayemuomba nina yakini lazima atanijibu. Na huyo ndio alisema uduuni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Lakini angalieni, mtu akiwa yeye yuko mgonjwa, akienda kwa mzungu ana yakini atapona, lakini ikishindikana akirudi kwa Mungu akimwomba, sema tuacha nijaribu kama nitapona. Yani Mungu anajaribiwa, mzungu yuko na yakini naye hana shaka. Hii kuonyesha kwamba ule ukweli sisi wenyewe tumekosa baina yetu na Mola wetu. Kuna kisa kimoja kimetajwa kwa baadhi ya vitabu. Mtu mmoja katika tabi'in anaitwa Abu Bakar al-Bazzaz rahimahullah ta'ala, anasema siku miongoni mwa siku nilikuwa Makka, na Makka ni desert. Wacha saa hizi kuna ma-AC, desert, jua kali, nyumba nyumba hamna. Asema nimetoka nyumbani niko na njaa sana, sina chakula cha kuweza kutia mdomoni. Nimesema nitoke nitafute tafute, pita pita zangu za kutafuta tafuta, nikaokota mkoba. Ule mkoba nikauchukua nikaenda nao nyumbani, nina njaa mimi. Nilipofungua ule mkoba nikapata ndani yake kuna mkufu. Mkufu ule umetengezwa na fedha, ni fedha ama ni almasi, yani madini ya thamani. Mkufu mzuri sana wa thamani, na ndani pia kuna dhahabu. Sasa nafsi yangu ikawa najiuliza, mimi nina njaa, je, niuze nipate chakula nile nijiendeleze kimaisha ama nifanyeje? Nikasema la, haiwezekani, Mola wangu ananiona. Akafunga ule mkoba vizuri, akauweka, akatoka kwenda kutafuta chakula. Akitoka yopata mtu atangaza, kuna mkoba nimeupoteza, yoyote atakayoleta mkoba huo nitampatia rial 500. Rial 500 wakati huo, wakati huu rial 500 ni sawa sawa na shilingi 13,000 14,000. Wakati huo rial 500 ni pesa nyingi sana. Sasa akasema mimi nina njaa na kuna rial 500 hapa. Akamuita yule mtu, akamuuliza maswali, mkoba wako ukoje, ndani kuna nini? Yule mtu akataja kila kitu, akamwambia twende nikupatie. Akaenda naye hadi nyumbani, kisha akamkabidhi mkoba wako huu, hebu angalia kila kitu kilichoko ndani, umekipata kikamilifu kama ulivyopoteza? Akiangalia, alhamdulillah, amepata kila kitu. Akatoa riali 500 kumwambia shika, akamwambia la, siwezi chukua. Asema niko na njaa, lakini nimemwambia sichukui. Nikamwambia malipo atakaonilipa Mungu ni bora kushinda malipo atakaonipatia wewe. Malipo atakayonilipa Mungu ni bora kushinda malipo utakaonipatia wewe. Yule mtu akaondoka akaenda zake. Miaka ikasonga ikasonga ikasonga. Huyu mtu akaja siku moja amesafiri na boti, yotembea yenda mahali, boti lile likapigwa na wimbi likapasuka, kila mmoja akatawanyika kulingana na bahari. Yeye akabakia ameshikilia mbao ya boti, inampeleka na maji na maji mpaka ikampeleka ufuoni. Akatoka ufuoni akatembea tembea, mara akaona msikiti mahali karibu, walillahi alhamdu, akaingia msikitini hapo akaketi hapo. Kisha baadaye ikawa watu wanakuja kuswali, namuona ni mtu mgeni, umetoka wapi? Yuelezea mtihani wake. Ikawa yoketi pale pale msikitini wasoma Qur'an pale pale msikitini. Wale wana kijiji wanamsikia anavyosoma Qur'an huyu, na wao hawajui Qur'an vizuri. Wakamwambia tunakuomba uketi na sisi hapo, usirudi zako kwenu, lakini wewe uwe utawasomesha watoto wetu Qur'an na utawafundisha kuandika. Yule akasema sawa, akabakia na wao yuwasomesha Qur'an na kuandika vizuri. Wale wakamuona huyu ni mtu aliyekuwa na natija katika jamii yetu na tunamhitajia huyu, na hata ataketi miaka mingapi hapa, kuna siku atatamani kurudi kwao. Sasa huyu mnyororo mzuri wa kumfunga na kumdhibiti, tumtafutie mke awe ni wa hapa hapa, hata akirudi kwao atamani kurudi huku. Wakamwongelesha na alhamdulillah akakubali, akatafutiwa mke akaozeshwa. Alipopelekwa kwa yule mke kwenda kumpokea mke wake, ashapambiwa vizuri, akawa mbakia ameduaa na amepigwa na butwaa, hamwangalii yule mke, lakini yuangalia shingo ya yule mke, apepesi macho, yuangalia shingo tu.
Watu wakashangaa, mbona wewe familia ya mke, mbona wewe badala umwangalie mke wako mchukue uende naye, umebakia humuongeleshi, umezubaa wamwangalia shingo yake tu. Akasema hapo shingoni kuna mkufu ameuvaa, uko na historia na mimi. Akauliza historia gani? Asema mkufu huo, kuna mzee alikuja Makka akapoteza mkoba wake, na mimi ndio nikamkabidhi mkoba wake, nikakataa kuchukua malipo kwake. Huu mkufu ndo niliupata siku hiyo. Wale waliposikia hivyo kapiga takbir, Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa Allah, kwa furaha. Wakamuuliza, unajua kinachotufurahisha ni nini? Babake huyu kabla kufariki, dua aliyokuwa akikariri kuiomba ni mtu aliyokutana naye Makka, Allah mjalie mtu huyo awe ni bwana wa binti yake. Hii ndo dua ilikuwa kila wakati wa kariri akiiomba. Na saa hizi babake binti ashakufa zaidi ya miaka 2, ameondoka duniani, lakini dua aliyoiomba alikuwa mkweli kwa dua aliyoiomba. Na saa hii yule aliyomuomba awe bwanake binti, amemwomba Allah mjalie fulani awe ni bwanake binti yangu, kwa ukweli wake na tabia yake nzuri. Huyo ndo leo baada ya miaka 2 baba ashakufa, amekuwa kweli bwanake binti yake. Huu ni ukweli katika dua ambazo kwamba tunaomba.